Wewe ni miongoni mwa wale ambao wanaamini kwamba katika familia yenu ama katika ukoo wenu mumelaaniwa. Yaani mnaishi chini ya laana kiasi kwamba labda hamwezi kupata utajiri, hamwezi kupata familia, ama hamwezi hata kusoma kwa sababu mnaamini kwamba mko chini ya laana. Yaani unasema babu yetu, baba yetu alitulaani. Wewe ndiye ambaye nataka kuzungumza nawe. Karibu kwa Storytime. Naitwa Douglas Omariba. Storytime yetu leo tunaendeleza kutoka mahali ambapo tuliachia kisa cha Dina binti wa Yakobo. Sasa Dina alibakwa na Shekemu. Shekemu alikuwa mtoto wa Hamori, na alipobakwa yule Shekemu akataka kumuoa kwa sababu alisema nimempenda licha ya kwamba nimemtendea unyama huu, ningependa nimuoe. Lakini ndugu za Dina, nazungumzia watoto wa Yakobo, kuna Lawi na kuna Simeoni, hao wawili washike kwa sababu ndio ambao tunazungumzia sana, hawakusikia vizuri. Sasa walipoketi, Shekemu amekuja na babake Hamori na watu wa jamii yake, wanasema tunataka mturuhusu tukachukue huyu binti. Wale kaka za Dina walikasirika, na haswa Simeoni na Lawi. Sasa wakafanya hila, njama, wakasema ni sawa, tutakuruhusu umuoe dada yetu Dina, lakini kwa sharti moja tu, kwamba ukatahiriwe. Na kwa sababu jamii hile mambo na tohara hawakujua inatoka wapi inaenda wapi, Simeoni na Lawi wakajitolea kwenda kuwapasha tohara. Lakini siku ya tatu baadaye, wakati uchungu, wanaume wote katika lile eneo wametahiriwa na wako katika uchungu, wale ambao wamepitia tohara wanaume wanajua. Wakati wako katika uchungu, Simeoni na Lawi wanabeba panga, wanaenda wanawaua wanaume wote ikiwemo Shekemu na babake Hamori. Sasa jambo lile halikumpendeza Yakobo ambaye ni baba ya Simeoni na Lawi, lakini baba pia wa Dina. Sasa miaka inaenda, ndiyo Yakobo hajafurahia, lakini akasema tu wacha nikainyamazie. Miaka inaenda. Sasa inafika wakati Yakobo ako karibu kuaga, anataka kuwabariki wale watoto wake. Anawaita, wanaketi chini, wanazungumza. Lakini anapofika kwa Simeoni na Lawi, anazungumza maneno ambayo ni tofauti. Hawapei zile baraka ambazo amepea watoto wengine, na badala yake anasema hivi kwamba ninalaani hasira yao. Hasira gani? Ile ya kuua Shekemu, Hamori baba yake na watu wanaume wa ile jamii yote. Na anasema kwamba ghadhabu yao, ninalaani hasira yao kwa kuwa ni kali, na ghadhabu yao kwa kuwa ni ya ukatili, nitawatawanya katika Israeli. Hilo ndilo jina ambalo nilikuwa natafuta. Kumaanisha aliwafanya nini? Aliwalaani kwa njia moja ama nyingine. Sasa sikia kile ambacho kilifanyika. Kabila la Simeoni halikupata eneo lake kamili, na badala yake wanaingia ndani ya kabila la Yuda na wanapotelea huko ndani. Stori yao tunasahau. Tunakuja kwa kabila la Lawi, nalo halikupewa urithi vile makabila mengine yalipewa. Sasa kwa mtazamo wa binadamu, kwa mtazamo wa kawaida kabisa, yale mambo ya Yakobo ambayo aliyasema ndiyo haya ambayo yanaanza kutoweka. Ile laana ilikuwa imewashika. And of course you can imagine, ukiona familia ya ndugu zako wanaendelea vizuri, lakini nyinyi hapa kwa sababu gani umelaaniwa? Sasa kabla ukajihurumie, hapa ndio nataka nikuambie kuhusiana na neema yake Mwenyezi Mungu. Na unauliza neema hii ni gani? Mamia ya miaka baadaye, unakumbuka kisa cha wana wa Israeli, ndio hawa Mungu amewaokoa kutoka Misri, wanafika mahali na wanaanza kuabudu ndama. Sasa Musa anakuja kama amekasirika, anasema yule ambaye anataka kumtumikia Mwenyezi Mungu wa mbinguni asimame upande huu. Can you guess ni nani ambao walienda kusimama upande wa Mwenyezi Mungu? Jamii ya Lawi. Unajua mbona walifanya hivyo? Kwa sababu walikuwa wanajua kwamba katika dunia hii wamelaaniwa na hawakuwa na chochote. Ndio wakasema hata kama tutanyimwa chochote, kile ambacho mtu hawezi kutunyima Ni Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu. And by the way, wacha niposa hapo nikuambie hili. Mtu anaweza kuchukua kila kitu kutoka kwako, lakini hawezi kuchukua sehemu ya kupiga magoti na kumwomba Mwenyezi Mungu. Hata anaweza kuzuia kupiga magoti, lakini moyoni, katika moyo wako bado unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu. Jamii ya Lawi wakasimama upande wa Mwenyezi Mungu. And do you know what happened? And this is what happens wakati sisi tunafanya uamuzi wa kusimama pamoja na Mwenyezi Mungu katika sehemu ambayo inafaa. Kile ambacho kilifanyika ni kwamba ndio hawakupokea ardhi kama makabila mengine, lakini walipokea huduma takatifu. Na maanisha nini? Mwenyezi Mungu aliwachagua na akawaambia kabisa, nyinyi mliambiwa kwamba mutakuwa, wacha nitumie maneno ya sasa hivi, mnatangatanga katika miji mbalimbali, lakini akawaambia hivi, kuanzia leo nimewachagua kuwa makuhani wangu, watumishi wangu. Can you imagine? Watu ambao walikuwa wamelaaniwa wanajua kwamba sisi katika dunia hii si chochote, si lolote, lakini wanatoka hapo wanakuwa wao ndio watu kwamba wakati wengine wanakumbana na shida mbalimbali, wanakosa pa kukimbilia, wanawakimbilia wao ili wakapeleke maombi yao kwake Mwenyezi Mungu. Do you see that? A total turnaround. Na leo ningependa nikuambie, ndio jambo ambalo ningependa tujifundishe kutoka hapa kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha hicho ambacho kinaonekana kama ni laana na akakifanya kikakuwa ni baraka kubwa katika maisha yako. Ni ajabu sana kuona jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anageuza jambo lile lile kwamba kutawanywa ndio kulibaki, lakini kusudi lake lilibadilika. Kilichokuwa ni ishara ya hukumu kikageuka na kuwa ni nafasi ya huduma. Wow, what a message, what a story. Nakwambia hivi, wewe ambaye leo unasikia unaona kwamba umelaaniwa, usikubali kuwa defined na historia mbaya ya familia yako. Unaweza kuanza leo na ukabadilisha hata kwa vizazi vyako ambavyo vinakuja. Unasema ndio kwetu ni maskini, lakini unasimama unasema kutoka leo ile laana tunaibadilisha, kwamba hatuwezi kuoa, nitaoa, nitakuwa na familia, kwamba hatuwezi kuolewa, nitaolewa, kwamba siwezi kumiliki mali, unaweza kumiliki. Usikubali laana za zamani zikakufunge wakati Mwenyezi Mungu yuko, mikono yake iko wazi, anauliza hivi, ni nani anataka kusimama katika upande wangu? God bless you.